وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Alwajiz fi Usul Fiqhi kilichoandikwa na Alustadh Dr. Wahbat Zuhaili, raisu qismi alfiqhi alislami wa madhahibi fi jamiati Dimashq, na tuko katika mlango wa naskhi, na tukimaliza mambo ya naskhi yatakuja Alqaidatu lkhamisatu wataarudhu watarjihu ambayo iko kwenye ukurasa wa 43 hivi. Tena huo utakuwa ndio mlango wa mwisho wa kitabu hiki, eh? Kwa hiyo tunakwenda ukingoni mwa kitabu hiki, na nafikiri tushakuwa na pendekezo tayari la kusoma usulu tafsiri. Tunasoma leo kipengele kinasema mahallu naskh, ndani ya mabano ma yakbalu naskha wa ma la yakbaluhu. Umeona huu mtindo, wakati mwingine nabii husema wekeni kitu kwenye mabano. Sawa sawa, kipande kile tulikiacha, sio kutokana na muda eh. Hichi kipande maanake somo lilikuwa halijamalizika, tulikiacha kutokana na muda kipande hichi. Basi sawa, lakini hasa somo la leo ni mahalu naskh eh? Haya, wa amma naskhu lkulliyu, ama ufutaji wa yote ndio naskhi lkulli. Kullu manake leo kwa kitabu eh? Hapana kitabu akiba pale kimoja, au kuna mtu anakuja na vitabu viwili? Hakuna eh? Basi haya sasa, huo mkao ndio mkao mzuri huo, si bora mngeegemea nyote hapo kidogo sasa raha, maanake pale unaziba watu. Ama naskhu lkulli, ama ufutaji wa yote, kwa sababu kule nyuma tulizungumza an-naskhu ljuz'i, ufutaji wa sehemu ufutaji wa yote, fahuwa ilghau lhukmi sabiqi, ni kuipuuza au kufuta hukumu iliyotangulia kulliyan, yote binisbati lijamii almukallafina, kwa mlinganisho wa wote wanaolazimishwa na sheria. Kwa hivyo itakuwa hakuna yoyote ambaye atatakiwa tena kuitekeleza hukumu hiyo wakati wowote ule, ndio imefutwa yote moja kwa moja. Na hii ndio mara nyingi inatumika hivyo kwamba sheria ilikuwepo alafu ikafutwa yote, na kwa hivyo ukirudi kuitekeleza sasa unatekeleza sheria ambayo imeshafutwa, na katika dunia iko hivyo hivyo kwenye sheria zao. Anatoa mifano, mithlu, mfano ibtali ijabi alwasiyati lilwalidaini walakrabin bitashrii ahkami lirthi. Anatoa mfano huu na ndio madhehebu nyingi zinapita hivyo. Mfano wa kubatilisha kupasa kuweka wasia kwa ajili ya wazazi wawili na jamaa wa karibu kwa kuweka sheria hukumu za mirathi. Sasa mwanzo ilikuwa ni mtu anarithisha mwenyewe anavyotaka mali yake kabla hajafa, lakini lazima aseme mali yangu mimi nikifa, babangu apate kiasi gani, mamangu apate kiasi gani, ndugu zangu wapate kiasi gani, wanangu wapate kiasi gani, mke wangu apate kiasi gani, anasema mwenyewe. Ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Baadaye zikaja sheria za mirathi kusema mtu akifa, hata kama hajasema chochote, mali yake itagawiwa kwa msingi huu: mke wake atapata kiasi gani, wazazi wake atapata kiasi gani, watoto wake watapata kiasi gani, ndugu zake watapata kiasi gani, na nani akiwepo anamuondoa nani asipate mirathi. Yote akasemwa sasa waziwazi katika aya nyingine za mirathi. Kwa hivyo ule wajibu wa kuweka wasia kwa mali, kuigawa mali kwa njia ya wasia ukawa haupo, ikabakia ni sunna kuweka wasia katika theluthi moja. Kwa hivyo hii anaitolea mfano na tulishaisema huko nyuma na watu zaidi wajiongeze kwenye somo la nini la fiqh. Si ratiba yangu kufundisha fiqh hapa. Halafu wa manu alwasiyati lilwarith, na kumzuia wasia yule mwenye kurithi. Mtu ambaye tayari atapata mirathi asipewe wasia, atakuwa kapata kwa njia mbili, huku kwa wasia kapata na kule kwa mirathi kapata. Na nimesema hii ina mitazamo katika madhehebu, Yaani kama baba yako kabla hajafa akasema upewe kiasi fulani cha mali katika mali yake, halafu na wewe utakuja kuwa mrithi akifa, tukupe wasia au tukupe mirathi? Kwa wanazuoni walio wengi unapewa kwenye mirathi, kwenye wasia ufanye nini? Upewi, kwa sababu wewe tayari fungu lako liko kwenye nini? Kwenye mirathi. Wako wanazuoni wanaona kwamba utachagua lipi unaliona lina maana kwako, la wasia au la mirathi. Lakini wengi wanasema ile ya mirathi ya wasia haifanyi kazi, itakayofanya kazi ni ya nini? Kwa sababu la wasiyata li warithi, hakuna kumwekea wasia mwenye kurithi, na ndio nasi inavyosema. Liqaulihi saa salam, kwa kauli ya Mtume salam wasema la wasiyata liwarithi, hawekewi wasia mtu anayerithi. Madhali anarithi, ndio unamwekea wasia wa nini? Tunakusudia wasia wa mali, usije ukafikiri ule wasia wa maneno, ule wasia wa maneno kwamba mwanangu nikifa fanya hivi fanya hivi, ule anapewa mtu yoyote, hauzuiliwi. Tunazungumzia wasia wa mali kwamba hapewi tena mali kwa njia ya wasia wakati yeye atakwenda kurithi. Lakini kama ni wasia kwamba mwongozo, nifanyeni hivi, fanyeni hivi, msimtupe mama yenu kule kwa jumba zenu mwende, sijui ule wasia ule utaendelea kufanya kazi. Tunazungumzia wasia wa mali, ikiwa yeye ni mrithi, basi hatopewa wasia wa mali kwa mujibu wa nasi. Kwa hivyo anaonyesha kwamba linakuja jambo linafuta jambo jingine lote kulian. Wa ibtalu liddati haulan kamilan, na kuibatilisha eda ya mwaka mzima. Biliddati arbaata ashhurin, kwa eda ya miezi 4, wa asharata ayamin, na siku 10, ile eda ya kufiwa. Zamani enzi hizo, kabla haijateremka aya ile ya miezi 4 na siku 10, ilikuwa mwanamke akifiwa anakaa mwaka mzima haolewi, anakaa mwaka mzima hajipambi. Tena wao walizidi, hakogi, anajipangusa pangusa tu. Akikupitia hapo, bora apite ng'ombe, unaweza ukavumilia kuliko yeye. Ilikuwa anafanya mambo ya kishenzi sana mwaka mzima. Sasa ile haikuwa sheria, ilikuwa ni mila na desturi kwamba mwanamke anayefiwa anakaa mwaka mzima katika mazingira maalum. Baada ya mwaka tena ndo anakoga na nini, anasafisha uwanja na hivi na hivi, anakuwa tayari kwa ajili ya mambo mengine. Lakini sheria ya Kiislamu ikasema mwaka mmoja ni mwingi, miezi 4 na siku 10. Kwa hivyo ikaiondoa ile eda ile ya mwaka mzima, ikafutwa ile, ikaja hii eda ya miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10, nayo ikaweka utaratibu tofauti. Akawa hatakiwi kujipamba na kuvaa nguo za mvuto na kujiremba remba akajisikia, lakini ajisafishe, awe safi, awe nadhifu, ale vizuri. Ikimlazimu kutoka kwa ajili ya matibabu au kuhangaikia riski, ataruhusiwa kutoka, hawi kama mfungwa. Ikabadilishwa kabisa ile system ya eda ya kijahili, ikaja eda ya Kiislamu. Kwa hivyo hiyo arbaata ashhurin ikaifuta ile ya mwaka mmoja. Qala Allahu taala, walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan, na wale wanaofariki miongoni mwenu wakaacha wake, wasiyatan liazwajihim, basi ufanyike wasia kwa wake zao, mataan ila alhauli, wastareheshwe mwaka mzima, ghairi ikhrajin, pasina kutolewa katika nyumba. Ili hii aya mwanzo ilikubali wakae mwaka, lakini si kwa ile miko iliyowekwa na kikafiri eh? Wayadharuna hiyo. Thumma qala, kisha akasema subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, walladhina yatawaffawna minkum, na wale wanaofariki miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, wakaacha wake yatarabbasna, wangojee, bianfusihina, wao wenyewe, pasitumike nguvu, wafanye subira wao wenyewe, arbaata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Kwa hivyo hii ya miezi 4 na siku 10 ikaiondoa ile ya mwaka mzima. Kwenye mitazamo ya kimadhehebu kuna maneno mengi sana hapo, wengine wanapita hivi, wengine wanapita hivi, lakini kimsingi ikaonyesha kwa aya hii ya pili imeondoa sheria ile ya aya ya kwanza kumweka eda mwanamke mwaka mzima, na sasa atakaa eda kufiwa miezi 4 na siku 10 badala ya mwaka mzima. Hicho ndo kipande ambacho tulikuwa tumekiacha. Tunaanza somo jipya, mahalu naskhi, mahala pa kufutwa sheria. Maana yake nini? Ndani ya mabano, ma yakbalu naskha wa ma la yakbalu, kile kinachokubali kufutwa na kile ambacho hakikubali kufutwa. Yaani ziko sheria zikija hazifutiki tena, ndio hivyo hivyo, na ziko sheria zikija zinaweza zikafanyaje, zikafutwa. Kwenye Uislamu wakati ule Qur'ani inateremka na Mtume salam yupo. Baada ya kufa Mtume salam na Qur'ani haiteremki tena, basi hakuna uwezekano wa kufanyaje, wa kufutwa tena sheria. Sisi kwenye dini yetu iliyopita imepita na ilikuwa haijapita haijapita, tushafunga mlango. Watu wa dini nyingine wanapo vikao, wanafaa vikao na wanafuta.
Sisi tunayo ijmai ya kukaa wanazuoni wakakubaliana jambo, lakini si kufuta sheria iliyokuwa ishawekwa. Kukubaliana jambo juu ya tukio jipya lililojitokeza au kufuta makubaliano ya mwanzo ya watu kama wao waliokaa sawa, lakini sio tena kwenda kuifuta aya au kufuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule hakuguswi. Sasa watu wa dini nyingine wanagusa mpaka kule walikosema mitume. Mm. Sijui tunaelewana hilo, sitaki hata kuingia ndani sana huko, kwa sababu itakuwa tunafanya kama malumbano. Hatufanyi malumbano, sisi tunafundisha dini yetu inavyosema. Kitu tunakupa mlinganisho kidogo ujue kwamba sisi kwenye dini yetu hakuna cha kufuta aya wala hadithi ya Mtume, hazifutwi. Kinachofutwa ni makubaliano wanazuoni, yanaweza kuja kufutwa na makubaliano mengine ya wanazuoni, ijmai kwa ijmai. Mahalu naskhi, mahala pa kufutwa sheria, utapiga mstari. Huwa kullu hukmin, anza hapo. Huwa kullu hukmin shar'iyyin lam yalhaqhu ta'bidun wala tawqitun, mpaka hapo. Huwa kullu hukmin shar'iyyin lam yalhaqhu ta'bidun wala tawqitun. Tumefahamiana eh? Mpaka hapo ukipiga mstari ndio umeipata hiyo definition, pahala pa kufutwa. Mahalu naskhi, pahala pa kufutwa sheria. Huwa kullu hukmin shar'i, ni kila hukumu ya kisheria, lakini lam yalhaqhu ta'bidun wala tawqitun, haijaungana na kuwekwa milele wala kuwekewa wakati. Ta'bid abadan, kuwekewa milele, umilele ndo ta'bid, inatokana na neno abadan, kama inapokuja kwenye Qur'ani, khalidina fiha abadan. Sheria ambayo haina ta'bid, haijawekewa umilele. Kama ukisoma Suratu Nur kule, kwa wale wanaoleta ushahidi wa uongo kwenye mahakama, wakishagundulika wanapigwa mijeledi 80, alafu Mwenyezi Mungu anasema wala takbalu lahum shahadatan abadan, na msikubali ushahidi wao milele. Kwa hivyo ile haifutiki, ikishawekewa neno abadan, hiyo haiwezi kufutwa kwa namna yoyote. Tumefahamiana? Wala taqit, wala kuwekewa wakati. Ikiwa imewekewa wakati, basi automatically yenyewe ukifika wakati wake itakuwa ishamalizika, na kama hujafika bado itaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo sheria inayofutwa ni ile ambayo haijawekewa wakati wala haijawekewa umilele, ile ndio inaweza ikafanyaje, ikafutwa. Wa alaihi, na juu ya kauli hii basi, laisat kullu lahkami qabilatan linnasakh, sio hukumu zote zinakubali kufutwa. Ziko hukumu zinakubali kufutwa na ziko hukumu hazikubali kufutwa. Faminha ma yakbalu naskha wa minha ma la yakbalu basi ziko katika hizo zinakubali kufutwa na ziko ambazo hazikubali kufutwa. Walladhi yakbalu naskha, na zile zinazokubali kufutwa, au yakbalu naskhu, khe itiwe dhumma itiwe fatha, naskha inokubali kufutwa eh? Walladhi yakbalu naskha eh? Tunaitia fatha, bora ni fa'il. Huwa an yakuna, hiyo ni ile ambayo iwe husnuhu au qubhuhu qabilan lisuquti. Piga mstari kwenye husnuhu au qubhuhu, alafu iwe qabilan lisuquti, mstari yote hiyo. Huwa an yakuna, kwamba iwe husnuhu, uzuri wake, au qubhuhu, au ubaya wake, qabilan lisuquti, unakubali kudondoka, yani unakubali kuondoka. Yani inaweza kuwa zuri kwa muda fulani, alafu lisiwe zuri kwa muda mwingine, au linaweza kuwa baya kwa muda fulani, alafu lisiwe baya kwa muda mwingine. Hilo ndio linakubali kuvutwa, yani halidumu katika uzuri wala halidumu katika nini, katika ubaya. Hilo ndio linaweza likafutwa. Lakini lile ambalo linadumu katika uzuri unalifuta vipi? Na lile linalodumu katika ubaya unalitetea vipi? Lazima ulikatae tu. Sasa kuna mambo mabaya tangu mwanzo mpaka mwisho, na yako mambo mazuri tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo likiwa zuri litaendelea kufanya kazi na likiwa baya halitaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo kile ambacho kinaweza kabadilika kutoka kwenye uzuri kaja kwenye ubaya na kutoka kwenye ubaya kaja kwenye uzuri, basi hicho kinakubali kufutwa. Na mifano yake ya kibinadamu ya kawaida ni hivi vitu. Sukari ni kitu kizuri, lakini wewe ukishakuumwa maradhi ya sukari kwao inakuwa nini? Ishakuwa mbaya. Kwa hivyo imekuwa nzuri kwa kipindi fulani, alafu imekuwa mbaya kwa kipindi fulani. Inabadilika badilika.
Kahawa inaweza kuwa chungu kwako, lakini ni nzuri kwako, pengine kwa kukusaidia kushusha hiyo sukari. Kwa hivyo inaweza kuwa wakati fulani ukaona mbaya, wakati fulani ukaona nzuri. Ikiwa hivi ndio unaweza sasa ukaingia kwenye kusema nalifuta au naliweka, kwa sababu ni jambo ambalo linatoka kwenye maslahi linakwenda kwenye nini? Kwenye madhara, unatoka kwenye madhara linakwenda kwenye maslahi. Kukatwa kidole ni jambo zuri au jambo baya? Lakini ukifanya kensa, je, ya kidole litakuwa zuri kukatwa kuliko kupoteza mguu mzima, mkono mzima. Kwa hivyo ni mambo kama haya ndio yanaweza kuwa yakawekwa na yakaondolewa. Hebu twende tuone. Walladhi la yakbalu naskha thalathatu anwa, na kile ambacho hakikubali kufutwa ni aina ngapi? Aina tatu. Tuzitizame zile ambazo hazikubali kufutwa kabisa katika sheria. Ya kwanza, annususu allati iqtaranat bima yufidu ta'bid, ni zile dondoo ambazo zimeambatana na jambo lenye kuleta faida ya umilele, ile abadan ikiingia. Atatoa mfano, mithlu qaulihi ta'ala, mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu asema khalidina fiha abada. Sasa hiyo haiwezi kufutwa tena kwa sababu kishaweka neno abada, milele. Suratul Bayyina hiyo. Suratul Bayyina ni sura gani? Kwa wale ambao wana lam yakuni, ulete mzigo wa nini? Mzigo wa kuni. Zamani walimu walikuwa hawajui tafsiri za Qur'ani, kufika lam yakuni, mwambie mama yako akupe mzigo wa kuni, babako uje nao eh? Samai dhatil buruji, uende na bakuli la uji na mambo kama hayo. Hayo mambo ya zamani, sijui kama Kazoba aliyakuta watina zaituni eh? Uende na mafuta ya zaituni au nini? Haya bwana, Suratul Bayina. Wa qawluhu subhanahu fi haqi alqadhifin, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu katika haki ya wale waliowatuhumu wenzao kwa zinaa bila ushahidi, ndio qadhifina, ile qadhfu ile katika Surat Nur aliposema wala takbalu lahum shahadatan abadan, wala msikubali kwao ushahidi milele. Katika mahakama ya Kiislamu akija shahidi akatoa ushahidi kwamba fulani nimemshuhudia akizini, alafu ikawa uongo ushahidi wake ule uongo haukuthibitika au hakupata sapoti ya wengine, utagongwa muhuri kwenye faili kwamba huyu mahakama hii haitakubaliani naye tena, ikubaliana naye ushahidi wake maisha yote. Kwanza atapigwa mijeledi 80 barabara, atacharazwa 80, alafu jina lake litagongewa muhuri kama vile depatriation, haruhusiwi tena kwenye mahakama hii kuwa shahidi, hawi shahidi tena abadan milele, kwa sababu alijaribu kuidanganya mahakama au mahakama haikumwamini. Kwa hivyo ndo fala takbalu lahum shahadatan abadan, msikubali kwa ushahidi milele. Wa qauluhu azza wa jalla, na kauli yake mtukufu aliyotukuka akasema, wajailu alladhina tabau, anamwambia Nabii Isa alayhi salam, na atawafanya wale waliokufuata fauqa alladhina kafaru, juu ya wale waliokufuru, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Hiyo Suratu Ali Imran. Kwa hivyo pale pa kusema ila yaumil qiyama, piga ni mstari kwenye ila yaumil qiyama, ndio hiyo taakiti, sio taabidi, lakini taakiti imewekwa wakati mpaka siku ya Kiyama, ambayo ndio mwisho wa dunia, ila yaumil qiyama. Hiyo ni Ali Imran. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fi baqai fardhiyati aljihadi, katika kubaki faradhi ya jihadi. Na alijua kwamba kuna watu watafika mahala watasema jihadi haipo tena, na wako baadhi ya Waislamu wanasema dunia ilivyo sasa hakuna tena jihadi. Sisi hatusemi hivyo, lakini wako wanaosema jihadi ipo kila siku, na sisi hatusemi hivyo vile vile. Tuna makundi mawili yote ya ajabu. Kuna kundi linasema kila wakati jihadi ipo, hivi sasa tukiamua tunapigana, tutoke nje tu tuchukue maslaha jihadi. Wako watu namna hiyo, na wako wanaosema hakuna tena jihadi, dunia ina amani na nini, jihadi ya nini? Lakini ukweli jihadi ipo, lakini ina masharti na taratibu zake, mpaka yale masharti yatimie na zile taratibu zijitokeze, ndio inapiganiwa, watu wanapigana jihadi. Kama hakuna haipigani. Ndio msimamo sahihi. Tumefahamiana? Sasa Mtume sallam alijua kwa tutakuja kushindana sana kwenye jambo hili la jihadi, alilijua katika fardhiyatul jihadi. Mtume sallam alilijua mapema sana. Kwa hivyo akasema nini? Akasema aljihadu madhin Mundhu ba'athani Allahu ila an yuqatila akhiru hadhihi lummati ad-dajjal. Nasema aljihad, jihadi itaendelea, madhin ni yenye kuendelea, yani mustamir. Mundhu ba'athani Allahu, tangu aliponituma Mwenyezi Mungu nimekunipa utume, ila an yuqatila akhiru hadhihi umma, mpaka atakapopigana mtu wa mwisho katika umma huu ad-Dajjal, atakapopigana na Masihi Dajjal. Na hizi ni zile hadithi zinasema atakuja Masihi Dajjal, atakuja kitimba kweli, huyo anaitwa mtatanishi. Dajjal maana yake hasa mtata, ndio maana Dajjal, mtata. Sasa kuna mto unaitwa Dijla, huu mto Dijla au unaitwa Tigris kwa jina jingine. Dijla ni mto ambao mara unakuwa na maji ya chumvi na mara unakuwa na maji matamu, umeitwa mtata. Kuna siku unakwenda unayakuta ya chumvi, kuna siku unakwenda unayakuta matamu, yani hayana chumvi. Na viko visima humu ndani ya visiwa vyetu vinaitwa visima vya chumvi. Kuna baadhi ya msimu unakwenda unachota maji yanakuwa ya chumvi, kuna baadhi ya msimu yanakuwa si ya chumvi, unakuwa mtata. Ndio hiyo. Lakini hivi visima vyetu wanasema asili yake miamba iliyoleta maji imepita baharini, alafu imetoboka au imefanya nyufa. Kwa hivyo maji yanapokuwa yamejaa sana, yanapenya kwenye zile nyufa, yanaingia, alafu yanachanganyika na maji ya kawaida, yanakuja yakikupwa maji, maanake bahari ina low tide and high tide, kujaa na kukupwa. Yakikupwa yakatoka maji, ile miamba inakuwa iko wazi, kwa hivyo yale maji ya chumvi hayaingii. Kwa hivyo huku yanakuja kuwa safi matamu. Lakini ndio maana ya Dajjal, nataka kusema maana ya Dajjal ni utatanishi, Dijla, eh? Ni kitu kina mara kinakuwa hivi mara kinakuwa hivi. Lakini maneno mengi sana yanazungumzwa juu ya Masihi Dajjal. Wengine wanasema hakuna mtu Masihi Dajjal ni fikra tu, wengine hivi, lakini hadithi inaonyesha kwamba atakuwepo mtu anaitwa Ad-Dajjal. Muradi ni siku ya Kiyama, wakati zama za mwisho. Kwa hivyo Mtume anasema jihadi inaendelea mpaka zama za mwisho. Hapo atakapopigana na Dajjal, mtu wa mwisho wa umma atakapopigana na Dajjal, bado jihadi itaendelea, itaendelea. Kwa hivyo katika mtazamo wa madhehebu ya Shia, atakayekuja kupigana na Dajjal atakuwa ni Mahdi, Mahdi al-Muntadhar. Na wanazuoni wengi wanasema atakayepigana ataitwa hivyo Mahdi, lakini je, ni Mahdi ambaye atazaliwa au Mahdi ambaye kishazaliwa halafu atakuja tena? Maneno mengi sana katika eneo hili, makubwa makubwa, kila mmoja anasema kivyake, lakini kwa sababu si katika nguzo tano zile wala nini, kwa hivyo tusibishane sana na sisomeshi somo la tauhidi, kwa hivyo sina haja ya kuingia kote. Ya pili, alikhbaru an madhmuni, kutoa habari juu ya madhumuni umuri madhi, ya mambo yaliyokwisha pita. Hizi aya zinazotoa habari hazikubali kufutwa zote hizi, tunazosema zile na zile, makundi mawili na ile tatu, kutoa habari juu ya madhumuni ya mambo yaliyopita. Kwa hivyo historia haifutiki, haikubali kufutika. Aya Qur'an inapozungumzia habari za Adam alikatazwa kula kwenye mti ule, wakala yeye na mke wake, huwezi kuifuta, haina naskhi ile, kwa sababu ni mambo ambayo yameshapita. Firauni na Musa, kwamba Firauni alizama kwenye maji, hayafutiki yale. Na mengi mengi ya kihistoria yale yaliyopita huwezi kuyafuta. Mithlu qauli taala fa amma thamudu fauhliku bitaghiya wa amma adun fauhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum ajazu nakhlin fahal tara lahum min baqiya. Suratul Haqa, eh? Kwa hivyo aya zinasema kuhusu Thamud, fa amma thamudu, amma watu wa Thamud, fa uhliku, waliangamizwa bitaghiya, kwa kule kufurika au kufoka, kuasi, kupitiliza. Na hii nayo imetafsiriwa kwa namna mbili, taghia kwamba wao walipitiliza katika walioyafanya, au taghia kile kilichokuja kuangamiza kilipitiliza kikamaliza kila kitu. Lakini nako sina haja kwenda sana. Wa amma adu, na amma ad, wale Thamudi ni watu wa Nabii Saleh na Adi ni watu wa Nabii Hud, eh? Wa ila thamud akhahum Saleh wa ila adin akhahum Huda, eh? Wa amma adun, amma ad fa uhliku, waliangamizwa birihin, kwa upepo, sarsarin, wa kisulisuli. Unaitwa hivyo Kiswahili, upepo wa kisuli, wa kisulisuli, ndio hiyo sarsar, eh?
Upepo wa kisulisuli ni upepo unaozunguka kama springi, unakwenda hivi, kama unapoona feni inapozunguka, upepo wake unazunguka hivi kisulisuli, na unatokea katika baadhi ya maeneo, ni hatari kwa kweli, unang'oa miti, unang'oa majumba. Siku moja wakati naangalia kwenye television tukio kule Saudi Arabia, wakaonyesha tukio la jangwani, upepo wa kisulisuli sarsar, umemchukua ngamia, anazungushwa ngamia ndani ya upepo kama karatasi, na mtizame ngamia na ukubwa wake na uzito wake ule. Na mimi nikasema hata angekuwa tembo angechukuliwa kwa upepo ule. Sarsar, unazunguka hivi, unamaliza kitu. Ndio huo ambao unaitwa rihin sarsarin, upepo wa kisuli, unang'oa miti, unavunja majumba, unafanya kila kitu. Basi tuliwachukua kwa upepo wa kisulisuli, ndio upepo sarsari, tena atia, uliopitiliza vile vile. Hata ni kwa asi, hata an amri rabbiha, uliopitiliza, umevuka kiwango, si wa kawaida. Kwa hivyo ni kimbunga hicho, hicho ni kimbunga. Sasa hizi habari hazifutiki, zimetokea na zimesemwa na zipo rekodi zake kwenye historia. Kwa hivyo hakuna naskhi. Eneo jingine ambalo halikubali kufutika, alahkamu alasasia, zile hukumu za kimsingi fi sharai, katika sheria, allati ambazo la takhtalifu, hazitofautiani, husnan wa qubhan, kwa uzuri na ubaya. Kama ni nzuri zinabaki hivyo hivyo katika uzuri, na kama ni ubaya zinabaki hivyo katika ubaya. He, naomba itiwe dhumma husnan na kafu itiwe dhumma qubhan, husnan wa qubhan. Umepaona Sulemani au unaona? Alahkamu alasasiya, hukumu za kimsingi fi sharai, katika sheria, alati ambazo la takhtalifu husnan, hazitofautiani kwa uzuri wala kubhan, wala kwa ubaya. Yani zikiwa ni mbaya mbaya tu, na zikiwa nzuri nzuri tu basi. Biikhtilafi alazmani, kwa tofauti ya zama, kwamba haiwezekani zama hizi kitu hichi kizuri na zama hizi kitu hichi kibaya. Kwa mfano kuua, hakuna zama yoyote ambayo kuua kumekuwa ni kuzuri tangu zama za Nabii Adam mpaka kuisha kwa ulimwengu, kuua ni jambo baya tu. Katika Almaida kule akatuambia, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qaraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min alakhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha min annadimin min ajli dhalika katabna ala bani Israil. Almaida ukenda utaiona kwa karibu tukio la kuuana watoto wawili wa Nabii Adam, ambao baadhi ya vitabu vya historia vinasema mmoja akiitwa Habil na mwingine ameitwa Qabil, lakini Qur'ani haijatamka majina yao. Qur'ani imesema bnai Adam, basi watoto wawili tu, na pana mazagazaga mengi yanaongezwa kwa historia, sijui aligombea mchumba, sijui hivi, maneno tele ya kweli na uongo, pauko pakawa, sadiki ukipenda, shona suti, kesho naapishwa, yamejaa pale. Lakini Qur'ani haikwenda kote, eh? Sasa lile tukio tangu siku ile limeamulika kuwa ni makosa na litaendelea kuwa ni makosa milele na milele. Hakuna siku itakuwa kuua ni jambo halali, labda iwe mtu yeye kaua na yeye anauliwa kwa mujibu wa sheria, hilo ni jambo jingine. Kwa hivyo inakuwa ni haikubali kufutwa, eh? Kwa sababu ni ya msingi, kwa sababu ni jambo baya. Tumefahamiana? Na kumsaidia mwenye shida litakuwa ni jambo jema tangu mwanzo mpaka mwisho, haliwezi kubadilika kwa hitilafu za zama, tofauti za nyakati. Anasema kala ahkami almutaaliqati bi usuli dini, kama hukumu zinazofungamana na misingi ya dini, wala itikadi na itikadi, wala ibadati na ibada. Kuamini kuwa Mungu ni mmoja, hafanani na kitu, litaendelea kuwa zuri na halitabadilika milele na milele. Hakuna siku itakuwa labda Mungu sasa kaamua kufanana. Hakuna, ni hivyo hivyo tu tangu mwanzo mpaka mwisho, na yeye ndo aliyeumba na yeye ndo anaendelea kuumba. Hakuna siku sema sasa Mungu kachoka kuumba, anakuacheni nyinyi kazi ya kuumba. Hakuna, yanabaki hivyo hivyo, ni mambo ya kiitikadi, hayabadiliki, na ndo mambo ya msingi. Na mtu ukimwona anayumba kwenye mambo ya itikadi, huyo hana maana. Itikadi ndio inakuweka na ndio inakutengeneza utu wako. Sasa ukianza kuyumba kwenye itikadi, ushakuwa tatizo kubwa sana. Mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai.
Kwa hivyo hilo usul wal itiqadi wal ibadat, na mambo ya ibada kwamba kuswali ni wajibu kwa binadamu. Kuswali imekuwa hivyo mpaka siku ya Kiyama itakuwa hivyo kwa mujibu wa mazingira alionayo mtu, lakini kuswali itaendelea kubaki kuwa ni wajibu, halitabadilika. Kufunga litaendelea kuwa ni wajibu, halitabadilika kwa mujibu wa mazingira alionayo mtu. Kutoa zaka itakuwa ni wajibu. Kuhiji kwa mwenye uwezo na kutoa zaka kwa mwenye uwezo kutaendelea kuwa ni wajibu tangu ilipowekwa, hayabadiliki mambo haya wala hayafutu. Hija inaweza ikazuiwa kwa mazingira, pameingia vita, kuna matatizo, ikawa imezuiwa au anapunguzwa watu, sawa, lakini kusema imefutwa, hamna kufutwa hija. Inaweza kuzuiwa kwa mazingira fulani, kwa mwaka huu watu hawataruhusiwa kuhiji kutokana na hali fulani, hali fulani, hayo mazingira, lakini sio kuifuta hija. Tumefahamiana? Ramadhani ndo haina namna. Wewe kusema oh, mwaka huu tumepata utata kuandama kwa mwezi, kwa hivyo watu wasifunge. Ah, haiwezekani, huwezi kuizuia. Na ibada ya sala hali kadhalika. Wa mabadiu alislami alkubra, na misingi ya Uislamu mikubwa mikubwa, alkubra mikubwa mikubwa, eh? Fa arahu alayata alkubra. Wa mabadiu islami alkubra, na misingi ya Uislamu mikubwa mikubwa, kashura waladli walmusawa, kama vile shura, yani mashauriano, uadilifu, yani utendaji wa haki, walmusawa na usawa. Hii ni misingi ya kuendesha taasisi yote ya Kiislamu, ikiwa ni serikali, ikiwa ni nchi, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni jumuiya, taasisi yoyote itakayokuwa iendeshwe kwa misingi hiyo ya mashauriano, ya uadilifu na ya usawa, na haibadiliki. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kwa hivyo uadilifu na mashauriano, wa amruhum shura bainahum yatabaki, walmusawa wa ummahatul fadhaili, na mama wa tabia njema. Ummahatul fadhaili ni mama wa tabia njema, nakusudia ile misingi ya tabia njema, zile tabia njema hasa za msingi, atazisema baadhi yake. Wa adhadiha, na kinyume chake zile zilizokatazwa, yaani tabia mbaya, kasidqi, kama vile ukweli. Ndio tabia njema. Msingi wa tabia njema mmoja ni ukweli. Sasa kinyume chake itakuwa ni nini? Uongo. Kwa hivyo ukweli utabaki kuwa ni jambo halifutiki katika sheria, linatakiwa, na uongo ni jambo halifutiki, halitakiwi na sheria milele na milele, kwa sababu ni mambo ya maadili ya tabia njema. Wal amana, na uaminifu, na kinyume chake ni khiana. Uaminifu unatakiwa na milele utaendelea kutakiwa, na khiana itakataliwa na milele itaendelea kukataliwa. Wal iffa, na kujiepusha na dhambi, ndio iffa. Asili neno iffa ni kinyaa. Kinyaa, mtu akiwa afif, maanake ni mtu mwenye kinyaa kwa aini. Iffa hii kubwa sana hii, kwenye ukienda kwenye mambo ya akhlaki, iffa anafika mahala mtu ile dhambi inamkera, inamtapisha. Yaani watu wakiwa na sifu zinaa, wewe inakukera, unataka kutapika. Sasa hiyo ni daraja kubwa ya uchamungu, sio inatajwa sasa, ningekuwa na pesa na mimi nisingeiacha hiyo. Sasa si ifa hiyo, kwa sababu huna. Usiwe kama yule mzee kakaa barazani, wakapita watoto wake, kasema afa na aleki zama zangu amkatishi nye, ndio nishatubu tu tena mimi saizi. Ala, hiyo si ifa, bado unatamani dhambi. Ifa ile dhambi wewe inakukera, huitaki kabisa, ile ndio ifa, daraja kubwa sana. Mungu atujalie inshallah tufike huko, na hasa hao wenzetu tulionao nao humu, wengine wamepita mbali, basi inshallah Mungu awape, alafu nasi atupe. Au unasemaje Albahari, tuombe hiyo dua? Hayumo, yupo. Tuombe dua hiyo inshallah, eh? Sote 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 sote, si peke yako, hata mie niombe inshallah. Basi hiyo ndio ifa, tumefahamiana eh? Wal ifa, huo mjomba wangu, mjomba yote mama. Wal ifa, na kule kujiepusha na nini na dhambi, nayo ni katika nini, ni umahati misingi hiyo ya tabia njema. Walkadhib walkhiyana walfuhsh, haya ndio kinyume chake, na uongo na khiana. Khiana maanake ni kwenda kinyume na mlivyokubaliana, ndio khiana. Najua kuna wengine Kiswahili chao ni lugha ya pili, wamekikuta darasani, wamona wanaotusikiliza wengine watatuangalia kwenye mitandao. Unaweza kusema neno khiana ukaona umesema Kiswahili cha sawasawa, lakini yeye akawafahamu nini maana ya khiana.
Na wengine khi hawaipati, wasema hiana. Hii si hiana, ni khi, khiana, kwa sababu neno la Kiarabu, yani kwenda kinyume na mlivyokubaliana au na uaminifu, ndio kinyume cha uaminifu. Walfuhsh, na uchafu, ndio kinyume cha ile ifa, kwamba wewe mtu mzima lakini bado tu unayataka mambo ya uchafu. Wako vijana na wako watu wazima, wengine ndio watu wazima kama walivyomsema zamani watu wa Mombasa, kwa kupenda ndogo ndogo, mtu mzima hasidi, wamemfanya kinyago, masikini sugar daddy. Yaani ushakuwa mzee na bado tu wewe unayataka mambo too much, eh? Inakuwa fuhshu. Na hata kijana anaweza kuwa hivyo. Mwenyezi Mungu atuepushe, atulinde nayo inshallah, atupe husnul khatima, eh? Fahadhihi la yutasawwaru naskhuha, basi yote haya haipatikani picha ya kufutwa kwake, hayafutiki haya. Haya yataendelea kubaki milele na milele. Lililokuwa linatakiwa linatakiwa na lisilotakiwa halitakiwi, hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama. Hakuna sheria kuja kubadilisha mambo haya, liannaha, kwa sababu mambo haya imma hasanatun au qabihatun fi kulli hal, ama ni mema au ni mabaya katika hali zote, katika mazingira yote na katika nyakati zote. Kwa hivyo hayatakiwi, yalikuwa yatakiwa hayatakiwi, na yalikuwa yanatakiwa yanatakiwa, na kwa hivyo hayafanyiwi kufutwa na sheria. Kayataja maeneo hayo matatu ambayo sheria haiwezi kubadilika tangu imewekwa mpaka ulimwengu utakapokwisha, itabaki hivyo hivyo mtazamo wake, lililoruhusiwa limeruhusiwa na lililokatazwa limekatazwa. Annaskhu bitariqi ziyadati ala nas, kipengele chengine anafundisha hivi. Annaskhu, kufuta sheria, bitariqi, kwa njia, ziadati ya nyongeza, ala nasi, juu ya dondoo. Sisi tumezoea kwamba sheria inapofutwa inakuja kupunguzwa tu, lakini inaweza kufutwa kwa kuongezewa nini kitu. Sasa hii ndio kidogo unaona kama picha yake ngumu kuipata. Hebu tumsikilize anasemaje, inakuwa vipi sheria kufutwa kwa kuongezewa kitu? Yaani kama kulikuwa kuna pengo alafu linakuja linajalizwa, sheria inabadilika, inachukua sura nyingine. Lilulamai, wana wanavyuoni, tijahani, mielekeo miwili, fi ziadati, katika kuongeza, atariati, kunakozuka, ala nasi, juu ya dondoo, nyongeza inayozuka kwenye dondoo. Ikizuka nyongeza kwenye dondoo, basi wanazuoni wana mielekeo miwili, hal hiya naskhun au la, wanajiuliza, je, huko ni kufuta au sio kufuta? Faqala aljamhur, basi wamesema walio wengi. Na akitumia neno jamhur, tunakumbusha kama anakusudia madhehebu zile nne za Kisuni, basi anakusudia watatu wamekaa upande mmoja na kuna mmoja kakaa peke peke yake. Hiyo ndio jamhur. Ikitokea katika watu wanne kila mmoja akashika lake, haitwi jamhur, na ikitokea wawili wamekwenda huku na wawili wamekwenda huku, bado haitwi jamhur. Jamhuri ni watatu kwenda huku, alafu mmoja akabaki peke peke yake, na wakikubaliana wote inaitwa ittifaq, wamewafikiana. Kwa hivyo hapa anakusudia maimamu watatu katika maimamu wanne wa Kisuni. Aziadatu takhsisun la nasakh, wao wamekwenda kwamba nyongeza ni kuhusisha, si kufuta. Inaelekea sana kwamba ikija nyongeza, maanake imehusisha jambo, lakini haijaifuta ile sheria iliyokuwepo. Labda tuchukue mfano, maanake haya maneno ya kinadharia wa kawaida kwanza kuweza kufahamu. Kwa mfano, amepiga simu mtu anakwambia nenda akakupe pesa, hapo bwana, bwana, hebu mpe 50,000 huyo. Umekwenda, kabla hujafika akapiga simu, ah, lakini namuona na shida, mpe 60. Sasa hapa pana nyongeza 10,000 tofauti na ile kauli ya mwanzo ilikuwa 50. Hii nyongeza imekuja kufuta kauli ya mwanzo ya kupewa wewe 50 au imekuja kukubaliana zile 50 na ime top up, imeweka juu yake tu shilingi 10,000? Imefutwa vipi? Kwani 50 utakuwa hupewi? Si utapewa 50? Ukishapewa 50 utaongezewa na ile nini? Kumbe hizi ni zile 50 mliokubaliana mwanzo, alafu katupigia simu kasema tukuongeze na 10 juu yake. Kwa hivyo hakuna kilichofutwa katika nyongeza, ikiwa mantiki ndio hiyo. Lakini wacha twende tuone atasema nini. Sisi tumejaribu kuifafanua kwa mujibu wa hoja ya kiakili. Waqala alhanafiya, na mahanafi wakasema hiya naskhun, huko ni kufuta. Kwa hivyo sasa umeona katika wanne Hanafi wamekaa peke yao na wale watatu na kusudia Maliki, Shafi na Hambali wamekaa peke peke yao. Kwa hivyo jamhur pale maana yake ni Malikia, Shafiia na Hambalia.
Na huyo aliotoka kwenye jamhuri maanake ni Hanafia. Kwa hivyo kule kuna watatu, huku kuna mmoja. Na kama nilivyokuambieni, mara nyingi sana kwenye fani ya usul fiqhi, Abu Hanifa huwa kuna baadhi ya mambo anakaa peke yake kimtazamo na dhehebu lake, na hawa watatu wanakwenda pa moja mara nyingi, si mara zote, usichukulie mara zote, mara nyingi inatokea hivyo. Tumefahamiana eh? Na wakishatofautiana kwenye msingi, usuli, foundation, basi na nyumba nayo itafanyaje? Itafuta. Watakuja kutofautiana kwenye fiqhi, fiqhi zao zitatengeneza vitu tofauti. Kuna vipengele vingine ukivikuta kwa madhehebu ya Hanafi ya mwanzo, kauli zao siku hizi wamejaribu kuzimua, kupunguza baadhi ya mambo ili uende sambamba na haya madhehebu mengine katika mambo ambayo ya upatanishi. Unajua, uliwahi kuzuka mjadala zamani sana kwamba mtu anaweza kusali na najisi, yaani ikiwa mfano mavi ya kuku au ya mbuzi au ya ng'ombe yamemwingia kwenye mwili wake, kwenye nguo yake, anaweza kuswali? Katika rai ya mwanzo ya Abu Hanifa na madhehebu ya mwanzo, mtazamo wa mwanzo wa wanazuoni wa kiibadhi wa mwanzo, anasali madhali ana udhu na kila kitu basi. Na hasa kwa watu wanaoishi vijijini, wafugaji, kuhakikisha kwamba nguo yake haina hata kidogo mavi ya mbuzi, tabu. Wale wa mang'ombe na nini, tope, wakati mwingine tope, lakini zimechanganyika na mikojo ya mifugo. Mwisho utamfanya huyu kila wakati awe na nguo za kuswalia mbali na za kufanyia kazi mbali. Kiingia sala anakwenda kuvua nguo na nyingine, akirudia anavua. Wakasema wakapita hivyo, lakini wamekuja baadaye, wamekuja kukubaliana na madhehebu nyingine kwamba asisalie nguo yenye najisi. Wamebadilisha kauli, lakini mwanzoni walipita hivyo katika mtazamo wao. Na hata mahala ukisema mahala vile vile panaweza kupana mavi, lakini makavu ya ng'ombe unasujudu, wao walisema juu yake, madhali hayahami kutoka chini akakufuata wewe. Kwanza anafanana mkate wa jemi yale, kwa hivyo unaweza kuweka hapa. Yalikuwa maneno wamebadilisha badilisha baadaye. Haya, kwa hivyo hao ndio wamekaa pembeni, Mahanafi na mtazamo wao. Wakasema hivi, wa mahallu lkhilafi, na mahala pa tofauti au mzozo, fi imani, pale ambapo idha taallaqat ziyadat, itakapofungamana ziada ghairi almustaqillati, isiyojitegemea, bihukmi nafsi, na hukumu ya dondoo, almazidi alaihi, iliyoongezwa juu yake, waradat mutaakhiratan, na ikaja mwisho, anil mazidi alaihi, juu iliyoongezwa, fa yumkinu annasku, kwao inawezekana kufuta. Kusema ikija na nyongeza alafu nyongeza yenyewe ikachelewa kuja, basi manake imefuta ile kauli ya mwanzo, imekuja kauli ya nini? Kauli ya pili. Kwa mtazamo wangu, wanatoa mfano kashirati niyati fi tahara, kama kushurutisha nia katika tahara, amalan bihadithi, kwa kufanyia kazi hadithi inasema innamal a'malu binniyati. Hapa tufafanue kidogo, ziyadatan an madhmuni ayati alwudhui, ikiongezea katika madhumuni ya aya nini ya udhu, ile aya iliyosema ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'ida. Almaida hiyo. Aya ile iliteremka kabla Mtume salamu hajasema innamal a'malu binniyat. Haya maneno innamal a'malu binniyat kaja kayasema baadaye, aya ile ishateremka ishafanyiwa kazi. Sasa Hanafi anauliza, masahaba walipotia udhu walitia nia pale mwanzo ilipoteremka? Kwa sababu innamal a'malu binniyati hajasema bado Mtume swalla salam, aya udhu imeteremka na watu wametia udhu bila kuwa na kauli ya innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo watu walitia udhu bila nia, au bado haijafahamika? Kwa hivyo anasema nia si lazima kwenye udhu, na anasema kwani unapokwenda kutia udhu wewe inakuwa unakusudia, kwani kawaida mtu huwa anatia udhu kama hana jambo la kufanya? Kwa hivyo ina maana ukaenda kutia udhu tayari ushakuwa na nia wewe, kule kutia udhu kwenyewe ndo nia yako. Mbona ukitaka kula usemi nawaitu an akula hadha taama lillahi taala Mutawajihan alkaabati sharifati, mbona husemi wa fi sahati alkhamisati, unakula tu. Sasa si nia tayari ipo ya kula na kunywa, kwa hivyo nia haina haja, kapita hivyo katika mtazamo wake. Lakini wamekuja wanazuoni wa mwisho katika madhehebu yake wakasema, ah, haina haja ya kuzozana, kwani mtu akitia nia anakosa nini? Na kule kuna inama la amalu biniyati, wacha tu tutie nia. Lakini wanasema kimsingi nia si lazima katika udhu, kwa sababu inama la amalu imekuja baada ya aya ya udhu, na kwa hivyo watu walitia udhu bila ya nia. Mm. Haya jamani, tahadharini, inafundisha. Najua kuna watu wengine propaganda zao ni kufeli, watakuja ngoja ngoja, watakata ngoja, watakata vipengele vipengele nilipozungumza hivyo, wasema Sheikh Msaba anasema nia si lazima, ndio watakachokwenda kufanya, kwa sababu ishashindwa kwenye mambo fulani, wanataka kuja kufanya mambo mengine, na wajua watu namna hiyo. Tahadharini. Unasemaje Badru?
Sawa, kwa sababu kama anatoka nyumbani anakuja zake mchangani msikitini, kwamba anajua anasali, anakuja kusali sala ya Isha.
Ndio,
Kwa akifika Allahu akbar, kuna wengine subhanallah, alhamdulillah, nawaitu.
ndio, Sawa, ndio yote yapo hayo, ndio tunaoyasema ati. Kwani hakuna wanazuoni wanaosema kwamba ukifika kusali madhari umekuja kusudia kusali useme tu Allahu Akbar? Wapo. Kwani tumesema hakuna? Labda kama unataka tuwaburuze watu wote kwenye mtazamo mmoja, hilo itakuwa jingine. Huu ni usuli, tunafundisha usuli fiqh na kila mmoja na usuli yake. Hapa tumesema Abu Hanifa anachokisema, Jamhuri wanasema tofauti. Jamhuri wanasema lazima uwe na nia wakati wa kutia udhu. Twendeni bwana, hatuwezi kumaliza. Si kazi yetu kufundisha, sio kujenga msimamo. Mimi kazi yangu kufundisha, sio kujenga nini msimamo. Msimamo kila mtu ataujenga mwenyewe kwa mujibu wa taaluma, lakini mimi nafundisha. Asiyeweza akatafute mdako. Haya, twende. Innamal a'malu binniyat, eh? Haya basi, unaona kazi hiyo. Asante kweli, msimamo unajengwa kutokana na elimu. Asante. Kwa hivyo mimi nawapa foundation ya kujenga misimamo. Twende mbele, sawa. Alafu neno lilofuata wa dhammu taghribi, ay nafi fi ljildi fi haddi azina bihadithi Ubadata bni Samit albikru bilbikri jildu miatin wa taghribu am. Na hii nayo nyingine, na kuongeza au kuingiza kuhamishwa. Ataghribu ni kuhamishwa, kupelekwa ugenini, ndio taghribu. Gharibu maanake ni mtu mgeni, taghribu kupelekwa ugenini, kuhamishwa katika mji wake mtu. Na kuongeza jambo la kuhamishwa, ai nafi, kwa maana kutolewa, ila aljildi, katika kupiga mijeledi, fi hadi azina, katika nini, hukumu ya zina, bi hadithi Ubada ibn Samit, kwa hadithi ya Ubada ibn Samit aliyopokea kutoka Mtume sallam inasema, albikru bilbikri, mwari kwa mwari, yani watu ambao hawajawahi kufanya kitendo cha zinaa wakafanya kwa mara ya kwanza, ndio wote wawili wameitwa wari. Mwanamume anaitwa mwari na mwanamke anaitwa mwari. Hapo sasa mwari kwa mwari. Kwa hivyo na nyinyi kikuteni wari wengine humu msikasirike sana, au hamna wari, ni wajane watupu. Wamo wari mwe mwari kwa mwari albikru bilbikri, wewe na wewe ni bikra vile vile kama hujawahi, kama yeye huyo mwanamke. Albikru bilbikri, mwari kwa mwari, jildu mia, wakizini mijeledi 100, wa taghribu amin, na watolewe katika mji mwaka mzima. Hii taghribu ipige mstari, wa taghribu amin, piga mstari hiyo, wa taghribu amin, ipige mstari, na kutolewa mwaka mzima katika mji. Hiyo ni nyongeza, Qur'ani haikuiweka. Qur'ani imesema zaniatu wazani fajlidu kula wahidi minhuma mi'ata jalda, basi haikusema wagharibuhum aman, watoweni au wagharibuhuma aman, watoweni watu wawili mwaka mzima, haikusema. Lakini Mtume amesema watolewe katika ule mji waliokuwa wanaishi mwaka mzima, kila mmoja apelekwe mji wake, kuacha ile aibu kwanza ipite, wakatibu majeraha, taghribu aman. Sasa hii ni nyongeza, haijaifuta hukumu ya bakora 100, lakini imeongezea adhabu nyingine ya kutolewa katika nini, katika ule mji kwa mwaka mzima. Hukumu ya nini? Hukumu ya nini? Sasa ndio hiyo hiyo kuhamishwa ndio hukumu yenyewe. Tena itakuwa hukumu gani? Kwa hiyo kuhamishwa si sehemu, imeongezwa sehemu ya hukumu ya zinaa. Sasa kuna hukumu ya hukumu, hiyo ndio hukumu, au nasema hikma yake.
Hikma yake ni aibu, kuondoa aibu pale mahala, hikma yake na kuwafanya wale wajipange upya kifikra. Si wanazuoni wote wanakubali hii, wacha twende, ndo anaisema hiyo taghribu amin ziyadatun ala ayati haddi azunati. Unaona, nyongeza juu ya aya ile iliyotaja hukumu ya nini ya wazinzi, ambayo ni kule mijeledi 100 imekwisha ile aya. Hii taghribu amin haimo katika aya, kwa hivyo imekuwa nyongeza. Je, nyongeza hii ichukuliwe isichukuliwe? Ndio wako wanaoichukua na wako wasioichukua. Washiratu taharati fi tawafi, na kushurutisha tena tohara katika tawafu, ambayo ni jambo gumu ili kuzunguka Alkaaba mara saba, ni lazima uwe na udhu au si lazima? Kuwa na udhu wakati unakwenda ni jambo linawezekana, ni rahisi sana, halina tabu yote, unatia udhu alafu unaingia. Lakini katika mzunguko ule jaramba, ukitokwa na upepo ufanyeje? Utoke ukatie udhu tena uje urudi au uendelee? Kwa sababu kuna wakati kwenye hija hasa na hata umra katika mwezi wa Ramadhani, ukitoka ukaenda ukatia udhu, ukirudi unaweza kupotea, kundi lako hulikuti tena, sio bado litakuwa na washafika kwenye hatua nyingine mbali zaidi, kutafutana inaweza kuwa kazi ngumu sana. Fatwa ya kusema kwamba muda wote awe na udhu wakati wa tawafu linaweza kuwa tatizo kubwa, lakini kwa kuanza aanze na udhu, ili si tatizo, kwa sababu ndio mnaingia. Tofauti na sala. Sala unasali udhu ukitenguka, si unatoka unakwenda kutia udhu, na ukitia udhu ukirudi unawakuta watu, hata kama utakuwa ushamaliza, si utasali, muda ni mfupi, si mbali. Lakini penye tawafu kubwa katika hasa hija na katika mwezi wa Ramadhani kwenye umra ndio tatizo kubwa zaidi, watu wanakuwa wengi sana. Sasa unatoka unakwenda kutia udhu, mpaka umalize kutia udhu, hata urudi huku hulikuti kundi lako, unaweza kupotea ikawa shida kubwa zaidi. Kwa hiyo fatwa ile itakuwa na taklifa. Sasa hiyo au umekwenda mwenyewe au mkazi wa Maka unaijua ile habari sawa, au unajua unayo ratiba nitawakuta wapi. Lakini sema kwa kawaida kuiwekea sheria kwamba ukitenguka katikati udhu ukatie tena inakuwa taklifa kubwa sana. Ndio tunakuja kuizungumza. Je, kwamba ni sharti katika tawafu kuwa na udhu au si sharti? Ndio hiyo inasema eh? Biqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa kauli yake Mtume at-tawafu bil baiti salatun. Mtume akasema kuizunguka Alkaaba, kufanya tawafu kwenye nyumba ya Alkaaba ni sala. Sasa ile kusema ni sala, watu wakachukua basi na mambo yake yote yawe nini ya kisala. Ah, mimi naona kama hawakumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani pale wakishazunguka hawakipi, wanaweza kugeuka kibla, wakaja huku wakaenda huku, wanaruhusiwa kusema kitu kikianguka anakiokota anamsogeza mwenzi. Sasa hiyo swala wanachukua kipengele kimoja tu cha udhu, hayo mengine tena kunywa maji, kula, kumeza dawa kama mtu kasahau, yote anaruhusiwa. Sasa sala vipi? Sala manake fadhila, sio sala kwamba itafuata masharti yote ya nini ya sala. Sasa wengine wamefahamu kwamba kwa kuwa ni sala basi iwe na udhu, nao ni sharti lake. Umenifahamu? Basi ingekuwa na nyakati ambayo jua linazama, jua linachomoza, si nyakati za sala za kusali zile, ingebidi tawafu izuiwe. Haizuiwi tawafu, wakati wote inafanyika. Kwa hivyo nafikiri ufahamu mbaya kusema hili ni sala, wamefahamu kwamba iwe na udhu eh? Haya, twendeni. Watakidu imekwisha hiyo eh? Kwa hivyo tunakuja kuhitimisha kwamba si lazima kuwa na udhu, ni bora uwe na udhu wakati unafanya tawafu, lakini ukikutoka si tatizo, au ukijikuta umeingia kwenye tawafu na kumbe huna udhu, basi endelea. Haya, hiyo imefahamika eh? Watakidu arraqabati bisifati liman, na kuifunga shingo kwa sifa ya imani. Tupate adhana adhini. Chukua mfano mmoja huu. Kuna mtu mmoja aliweka nadhiri. Hizi nadhiri hizi ngumu sana wakati mwingine, na mtu anajiwekea anajitesa. Aliweka nadhiri kuwa akipata kitu fulani atafunga siku 3 na muda wote atakokuwa amefunga atakuwa na udhu. Atafunga siku 3 na tangu baada ya alfajiri mpaka itaingia magharibi, yeye atakuwa na udhu. Ikaanza kumshinda kukaa na udhu tangu alfajiri mpaka magharibi kwa siku 3 hizo, shida. Akamwambia shekhe mmoja, bwana, nimeweka nadhiri hii sasa inanitesa. Akaambia kazi yake ndogo tu, tembea na kigunia cha mchanga, ukikutoka udhu tayamam, maliza, endelea, ukikutoka udhu tayamam. Akakaa mwenda zima, tembea na mchanga, kila baada ya saa anatayamam ati kwa kuwa abakie na udhu wake.
Sasa fatwa nyingine unaziona wazi wazi ni taklifa, ukizitengeneza kwa taklifa, na Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan illa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul. Kwa hivyo hizi nyingine tunazionesha wazi wazi. Twende huko tumalize. Wa taqyidi raqabati bi sifati al-imani fi kafarati dhihari wal yamin, hii iko wazi, lakini kwa sababu sasa hivi hatuna zama za utumwa, na kuifunga shingo yani mtumwa kwa sifa ya imani katika kafara ya dhihari na kafara ya kiapo, kwamba zile kafara zote zinazotaka mtu atoe mtumwa huru, awe mtumwa huru awe Muislamu. Fatahriru raqabatin mu'mina, amwache huru mtumwa ambaye ni Muislamu. Maanake wewe unawasaidia Waislamu kuwatoa kwenye nini? Kwenye utumwa. Lakini sasa kwa sababu zama hizi ndio hatuna jambo hilo, kwa sababu hatuna haja ya kwenda ndani sana. Ziyadatan ala nasi alqurani almutlaqi, ukifungia ukiongezea nyongeza katika aya ya Qurani, dondoo ya Qurani ilikuwa haijataja kitu ani takhidi ya kufunga katika ni bihadha alwasf waliposema au tahriru raqaba. Kuna aya moja akasema au tahriru raqaba, hakusema au tahriru raqabatin mu'mina. Lakini sasa tuchukue kote kwamba watumwa wanaotakiwa kuachwa huru ni Waislamu, sio watumwa wasiokuwa Waislamu, japo kwa aya nyingine hazijataja kwamba lazima Muislamu, lakini nyingine zimetaja kuwa lazima Muislamu. Basi tuziunganishe zote zitengeneze sifa kwamba anayetakiwa kuachwa huru mtumwa ni nani? Ni Muislamu. Tumefahamiana vizuri lakini hayo tutakwenda kuiona. Hadhihi al-amthilatu, mifano yote tuliyosema, yara al-jamhur annaha min qabili takhsis. Wanazuoni walio wengi tunakusudia wale Maliki, Shafi na Hanbali eh? Wanaona kwamba ni aina ya takhsisi au takyidi au aina ya kufunga, la naskhi, si kufuta. Wayara alhanafiyatu annaha naskhun, ama mahanafi wao wanaona kwamba huko ni kufuta. Kwa mtazamo wao wanaona kufuta, hawa kwa mtazamo wao wanaona ni kufunga na sio kufuta. Tuache hapa kwa sababu tukitaka kuingia watadharu thamaratu khilafi itachukua muda mrefu na tushadhi, lakini tunatoa nafasi ya